Furaha kabisa. Haleluya. Ilikuwa kama miezi 8 imepita kabla hatujahama hapa, hatujahamia hapa tukiwa kule. Baba siku moja alikuwa akitoa unabii kwa mtu mmoja mmoja. Akasema, akaniambia mimi pamoja na mume wangu kwamba tuombe sana kwa ajili ya mtoto wetu Jaiden. Kuna roho ambayo sio nzuri inamfuatilia. Amina. Sisi kama sisi sasa wazee wa kujisahau, tuliomba kama wiki moja hivi, tukaona mbona yuko fresh tu, tukasahau. Mwambie jirani yako walisahau, likatukuta jambo. Mwambie mwenzio na wewe ukisahau litakukuta jambo. Neno la nabii ni sheria. Amina. Mimi nimelithibitisha. Wiki moja iliyopita mwanangu alianza kuumwa kama uvimbe tu kwenye mashavu ambao kila mmoja anaelezea kwamba ni jambo la kawaida. Kwa hiyo na mimi nikachukulia kawaida kwamba litaisha, litaisha. Lakini siku zinavyozidi kwenda uvimbe ule ulikuwa unaendelea taratibu taratibu. Amina. Kumbe shetani kuna bonge la mtego ameniwekea, lakini sasa ameshindwa kwa sababu yuko muonaji mahali hapa. Amen. Imefika siku ya Alhamisi, tumelala, tumeamka asubuhi, mtoto ukavimba miguu kuanzia hapa tu kushuka hivi. Mimi nikasema labda kwa sababu tunakaa ndani muda mrefu na ile hali ilikuwa inamletea homa, kwa hiyo nikachukulia ni kwa sababu tu ya kukaa muda mrefu. Imefika Ijumaa, tumeamka asubuhi, mtoto kavimba mwili mzima, macho kavimba, miguu yani mwili wote umevimba. Tukamwaisha mabanda mengi hapo dispensary. Tulipofika pale, daktari wa pale alisema, mama, hii hali sio ya kawaida, endeni Labinisia. Nilipofika Labinisia mimi nilijua ni kitu tu cha kawaida, simple simple tu. Amina. Kumbe adui alikuwa ananitafuta, ameshindwa kwa jina la Yesu. Baada ya kuingia kwenye vipimo, daktari kwanza alipomwona mtoto akasema, we mama, umekaa jana nyumbani mtoto wiki nzima? Nikamwambia mimi nilijua ni kawaida. Moja kwa moja tukaingia kwenye vipimo. Baada ya kufika kwenye vipimo, vipimo vya madaktari vinasema mtoto Jaiden kama hivyo alivyo, figo zake hazichuji maji, hivyo zimepelekea mapafu yale maji kwenda mpaka kwenye mapafu kujaa maji. Mimi kama mimi sikuweza kufanya chochote, hata kuomba pia sikuweza, kwa sababu hata yani kila nikitaka kuomba ni kilio tu, huwezi kuomba. Lakini yupo mtumishi wa Bwana aliyesimama kwa ajili yangu. Amina. Hakulala, hakusinzia, alilia na Mungu kwa ajili yangu. Amina. Basi tukaendelea na matibabu. Tukaanza na matibabu huku tukiendelea kumshirikisha baba. Baba alisimama akituombea na akituambia tusiogope, ni jambo la kawaida. Lakini ukimwangalia mtoto wewe unaona hii sio kawaida. Amen. Nilichojifunza ni kwamba kuna wakati unapita mahali wewe kama wewe huwezi kusimama kuomba pasipokuwa masihi wa Mungu atakayesimama kwa niaba yako, akilia kwa niaba yako, Mungu anasikia, anashuka, anajibu maombi. Haleluya. Pasipokuwa baba na maombi yake, sisi sidhani kama mpaka leo ningekuwa na Jaiden hapa. Lakini kwa sababu Mungu amemuinua yeye kwa ajili yangu, Mungu amesikia kilio. Mpaka siku ya jana mtoto hali kama hiyo naiona ni nzima kabisa, ni mzima. Japo ametuambia twende Muhimbili tukakutane pia na daktari wa figo ili aanze kliniki ya figo. Lakini ninaamini Mungu wa baba yetu hashindwi na jambo.
Amen.
Bado ninamwamini Mungu wa mahali hapa kwamba hashindwi na jambo lolote. Amen. Yule aliyetutoa kwenye yale maji yaliyojaa mwilini ndio huyu atakaye kwenda kusema majibu ya figo yako sawa.
Amen.
Wangapi wanaamini pamoja na mimi?
Amen.
Tumshangilie Yesu kwa haya makubwa aliyotenda katikati ya maisha yetu. Haleluya. Mungu yuko mahali hapa.
Amen.
Kama halijakukuta leo, ili Mungu ajidhihirishe kwamba yuko mahali hapa na anamtumia mtumishi wake, litakuja kukukuta.
Ili utambue uko mahali sahihi. Amina. Walikuwa wakija watu wengine kushuhudia mahali hapa, mimi najiona niko sawa, siumwi, sitapata na tatizo lolote. Lakini ili Mungu ajidhihirisha kwenye maisha yako na kwamba uko kwenye madhabahu sahihi, lazima likutokee jambo ambalo utakimbilia kwa mtumishi, naye utatambua thamani yake siku moja. Haleluya! Mungu wa mbinguni awabariki na wapenda sana. Amina. Asanteni kwa wote mlioshiriki pamoja nami kwa hali, kwa mali, mliokuja kututia moyo nikiwa odini, kwa maombi yenu, kwa mtu mmoja mmoja mlinifariji sana. Kila mmoja alikuwa anakuja kuomba kwa wakati wake, mpaka manesi walikuwa wanakasirika, lakini ninaamini kanisa la Uzima Tele, upendo wa Mungu wa kweli uko mahali hapa. Mungu awabariki sana. Asante baba.